J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Baba shwari, ubaya ubwela bwana.
Yeah. Show show. Ubaya ubaya tu. Ubaya Ubwela season 2. Pati ya kwanza imeisha, tunakuja na pati namba 2. Tutajuana hapo.
Unaamini pati ya kwanza ilifanya vizuri mpaka mmekuja na pati ya season 2?
Pati ya kwanza imefanya vizuri kimataifa, haikufanya vizuri hapa viunga vya Tanzania kwa sababu ya ufamilia, ya yule umimi. Ndio huyo amefanya tusifanye vizuri, lakini ukiangalia wao wamekusanya vikombe vyote vya ndani, lakini sisi tumekusanya pesa zote. Hapa tumekusanya pesa na kimataifa tumekusanya pesa. Kwa hiyo vikombe vingi bila pesa havina heshima.
Sasa
Heshima pesa bla. Heshima sio ile vikombe vya kujazia maji ndani. Kwa hiyo heshima ni pesa. Pesa tumepata sisi. Na maajabu unaona hatuna kombe, jezi tumemaliza, mzee kaleta mzigo mwingine, Jeruti umedondoka hapa. Yaani leo tukimaliza Simba Day, sawa, bilioni 38 yake tayari sold out. Kwisha, imesharudi. Tukija kwenye tarehe 16 anakuja kupata hela yake sasa ya faida, ile mchuzi kati. Tarehe 16 mchuzi kati.
Mnandi, leo mnaenda kutambulisha wachezaji wenu wapya na kwa mara ya kwanza kabisa kuwaona. Kwanza usajili ambao umefanyika msimu huu, kwako unategemea utaenda kufanya matokeo gani au utazaa nini ndani ya Simba Sports Club tofauti na misimu ambayo imepita hapa kati tukiona mkiwa vikombe vinawapitia mbali?
Usajili peke yake hausababishi kwenda kuwa bingwa. Uwe na management bora, uwe na wanachama bora, uwe na mashabiki bora ambao wanatambua majukumu yao, lakini pia uwe na benchi la ufundi bora, ndipo utaenda kupata mafanikio ndani ya pitch. Lakini kama ukivikosa hivyo vitu, sajili yoyote, sajili Messi, sajili Cristiano Ronaldo, mlete Mbappe hapa, mlete Haaland, lakini bado utapiga mark time. Kwa hiyo mimi ninachokiamini, management kuwa bora, wanachama na mashabiki kutambua majukumu yao, lakini pia benchi la ufundi kuwa bora, ndio tukiungana kwa pamoja tunaenda kufika nchi ya ahadi. Lakini kwa sababu tumepaza sauti, tulionekana machawa, lakini mheshimiwa ametusikia tajiri, amevunja bodi, amevunja kamati ya usajili. Mwaka huu tunaona anasajili kocha, anasajili tajiri. Kama na bodi imevunjwa, tunaona kabisa waliowekwa kule ni watu wetu. Kwa kilichobaki sasa mwezi wa kwanza tunaenda kujazia mchuzi kati tu. Naamini 25 26 ni mwaka wa mafanikio kwetu. Mataji yanarejea.
Ndio mwanzo wa mafanikio ya Simba kutokana na bodi ya wakurugenzi sasa kuweza kupata teuzi nyingine.
Kiboko cha engineer kasharudi au kiboko cha GSM kasharudi, Babla Gonzalez. Unategemea nini? Shughuli imeisha. Sasa tutakwenda kula bata tu.
Kutokana na usajili ambao umefanyika msimu huu pale Simba Sports Club, nani ambaye unaweza kuona huu ni mpinzani ambaye ataleta changamoto kwenu?
Mimi binafsi wachezaji wote waliosajiliwa kwangu ni professional player. Wale tumewasajili kwa ajili ya mashindano makubwa barani Afrika, sio ligi. Ligi tu wanaweza wakacheza kina Try Again wakacheza ligi, kina Mangungu wakacheza ligi, kina Asha Baraka wakacheza ligi na tukawa mabingwa. Kikubwa kuungana tu kuwa pamoja. Lakini mimi naamini wale tumewasajili kwa ajili ya Champions League pamoja na makombe mengine yote ambayo tutashiriki huko mbele ya safari, lakini hatujasajili kwa ajili ya ligi kuu. Watambue kabisa leo ndo tunakata siri. Tap, tunaenda kutambulisha squad letu la kuelekea msimu mpya. Alafu tarehe 16 tunaenda kuwapa kile kichwa walichokuwa nakitaka. Leo tunaenda kunoa kichwa. Tarehe 16 tunawapa kichwa.
Unadhani kile ambacho kitachoonekana leo tukidefine ndio msimu wenu mzima utavyokuwa kwa matokeo yanayopatikana leo?
No doubt, nyota njema siku zote huaga haionekani jioni wala usiku. Nyota njema inaonekana asubuhi. Asubuhi ndio siku ya leo, siku ya kuona, sikukuu yetu ya wanasimba. Maana leo ndio tutaona wachezaji wote wanasimba. Leo uwanja unatapika, sio kujaa. Tiketi zimeisha toka juzi. Watu wamekuja mpaka sasa wako hapa. Wananunua tiketi ya mzunguko 30,000 na wanagombania kama nyama. Jumamwiko tiketi shilingi 4,000 si 3,000. Mpaka saizi wanatembea huko mtaani na visipika ili watu wanunue tiketi. Akati sasa toka juzi sold out. Akati wamecheo kesho kutwa tiketi bado wanazo, wanatembea mtaani kuuza tiketi. Maana yake nini? Wanachangia damu, wanatoa tiketi, wanatoa na jezi. Ile jezi ile tunaamini nimeita mifuko ya simenti. Mtu anachangia damu anapewa mfuko mmoja wa simenti akapiga floor nyumbani kwake. Hakuna shughuli msimu huu.
Unahisi mafanikio ya kubeba mataji sio kigezo cha kuleta hamasa kwa mashabiki kujaa uwanjani?
Inawezekana ikawa kigezo cha hamasa kujaa uwanjani, inategemea mataji umeyapata kwa namna gani. Mataji mpaka ukatikisa miembe, mikorosho, mibuyu ndio unachukua mataji. Hawakushinda kwa uwezo wao. Taji inatakiwa upikie kwa jasho na damu. Taji mpaka uende kwa mama ndio upate taji. Alafu kae wewe unatamba. Sasa hatuwezi kutamba na makombe kama yale. Sasa tumebeba miaka 4 baki tubaki. Tumeenda kuandamana serikali gani? Tupate ubingwa. Tulienda Kenya, tulienda Uganda. Tulitumia uwezo wetu kwenye pitch. Na ndio maana hata hii miaka 4 tumekosa ubingwa. Si hatujalandamana, hatujatapisha t-shirt kwamba hatuchezi. Tumewaachia kombe wamechukua, sisi tumechukua hela, sasa hizi tunatamba, tumemaliza jezi, tumemaliza tiketi. Leo tunakuja kuona wachezaji wetu, tuende kuanza msimu mpya. Walitaka kichwa, tunaenda kuwapa kichwa tarehe 16. Tunza maneno yangu. Tarehe 16 litakufa jitu.
Mpaka sasa hivi unavyoona umefika Benjamin Mkapa, labda maandalizi kwa asilimia ngapi kuelekea mchezo wa leo, lakini pia Simba Day ilivyo imekufurahisha?
Imenifurahisha sana kwa sababu tukuanzia hapa.
Jambo limeanzia Iringa, lakini limerudi pale Superdome, lakini tumerudi tena, tumeenda kucheza bonanza la wanachama, kukutana kurudisha umoja pale Mwembe Makundi. Uliona kilichoendelea pale. Kwa hiyo ninachokiamini mimi binafsi, maandalizi kile idara toka ameanza ilikuwa sawa sawa, hakuna sehemu iliyofeli. Viongozi wa Simba hawafeli kwenye sehemu kama hizi, wanafeli kwenye pichi pale kwa sababu wana maslahi yao binafsi. Lakini kwenye masuala kama haya maandalizi, kwenye mapambo ya pesa hawajai kufeli hata siku moja. Na ndio maana Jeruti mzigo umeisha kaleta mpya. Sio kwenye pesa hawajai kufeli. Kwa hiyo mpaka leo unapotuona saa hizi saa 8 naenda saa 9, uwanja umeshatapika. Hasa tujajua hao wanaenda uwanja Benjamin Mkapa gani? Benjamin Mkapa ile kule. Eti Benjamin Mkapa kule Kariakoo, Benjamin Mkapa hapa. Eti nakuuliza wewe, Benjamin Mkapa ipi?
Hii hapa.
Hapa au Kariakoo? Maana mimi sielewi, uwanja ushajaa, watu wanaendelea kumiminika. Wanakaa wapi sasa? Uwanja ushajaa.
Sasa Mnandi, kipi ungependa kuambia viongozi wa Simba na wachezaji kuelekea msimu unaofuata?
Mimi kikubwa kuambia tu hiki kama nilichokiandika hapa kwenye huu ujumbe. Huu ujumbe umebeba maneno mazito. Umoja wetu ndiyo mafanikio yetu. Manake viongozi, mashabiki pamoja na wanachama, benchi la ufundi na wachezaji tunatakiwa tuwe kitu hichi kimoja kama wazee wetu walivyoanzisha slogan ya Simba nguvu moja. Tukienda tofauti tofauti hatuwezi kufika na mafanikio. Na maana nimekuja na huu ujumbe. Tukubaliane msimu mpya 25 26. Twende na slogan hii. Twende na slogan hii, umoja wetu ndio mafanikio yetu. Tuwe na umoja, tuendelee kupendana, mashabiki, wanachama, viongozi, wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Tutafika nchi ya ahadi na makombe yote yatarudi kabatini. Lakini tukiwa tunatamkiana kauli za kishujaa hatuwezi kufika.
Sasa ule uzi wa Simba Mnandi tuliongea juzi uko wapi?
Uzini nao ule upo kwa ajili ya surprise, na ndio maana saizi huoni. Haujaambiwa kama leo kuna surprise.
Surprise ipi?
Wewe hujui babu Ali? Wewe ulikuwa umelala umekunywa supu ya kunguru jana kwenye kuchangia damu wewe. Ulienda Jangwani kunywa supu ya kunguru. Mzee Mpili jana kaitoa media moja kaikimbiza kama mbuni. Kaambiwa bwana mzee, mbona uchangii damu? Ondoka, kamkimbiza kabisa. Sasa kwa hiyo kafuata nini bwana? Changia damu. Sio kuwa na mwili mwembamba ndio utoe damu. Toa damu, hataki kutoa damu. Kakafuata nini bwana? Kamfukuza mwandishi wa habari. Sasa ule uhuni ule.
Wewe Mnandi umechangia damu Simba?
Nani? Sasa ni sio damu tu, mimi mpaka maji. Yaani sio damu, mimi mpaka maji, mpaka maziwa. Mpaka mafuta watu wamechangia. Wewe unasema kuchangia damu? Sasa ndo majambo yetu kila mwaka. Hawa si wanaiga tu. Hawa wanaiga, wanakeka mbele kile kizee Mpili, sisi tuna watu kinakataa kuchangia damu. Sasa watu unawaweka wapi? Changia damu, wenye uhitaji huko wakapata huduma hospitali huko. Toa damu yako hiyo. Umri wake si ushaenda ule miaka 80 saizi. Changia damu usaidie na wagonjwa hospitali. Anafukuza media. Unafukuzaje media? Tulia. Hawa kazi wanayo msimu huu. Nikwambia umetaka kichwa, leo tuna kinoa.
Sasa Mnandi unawaambiaje sasa mashabiki neno la mwisho?
Tuna kinoa. Mashabiki kwanza niwapongeze kwa kuendelea kunifuatilia ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Maka niliona juzi nilienda Kariakoo na takriban miezi miwili sijakanyaga Kariakoo. Kukanyaga Kariakoo nimepokelewa kama mfalme ama chifu. Halo, niwapongeze sana wana Simba, wananipenda, lakini na mimi niwahakikishie nawapenda pia. Nitaendelea kuwapenda leo mpaka amri kiyama. Mimi yangu ni hayo tu.
Sasa Mnandi, nikushukuru sana.
Tukutane baada ya game.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.